Bwana Yesu asifiwe wapendwa, Mungu awabariki kwa uwepo wenu. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, asante Bwana hata kwa ajili ya wakati huu, tukiomba rehema kwa ajili ya yote ambayo Mungu tumekutenda dhambi kimawazo, kimaneno. Hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako Mfalme. Na ndio maana Bwana tunakuja mbele zako, turehemu, tusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, e Mungu uliye hai. Asante Jehova hata kwa ajili ya kutupa tena siku nyingine mpya kwa ajili ya kusikia ujumbe wa neno lako. Bwana, usituache katika mioyo yetu, tuweze kupokea, tuweze kutengenezwa kwa upya, tuweze kufinyangwa kwa upya, tuweze kufanyika kuwa viumbe hai kwa namna ya tofauti kabisa. Bwana, tukupendeze wewe kila siku katika maisha yetu. Sante Mungu hata kwa ajili ya wakati huu ambao tunatamani kusikia ujumbe wako, utusaidie Bwana. Fungua masikio ya roho tuweze kusikia kile ambacho Bwana amekusudia katika jina la Yesu Kristo omba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba, tutasoma Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 2. Nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia kusoma tena. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la leo kichwa kinasema toba ya kweli haina nyakati. Toba ya kweli haina nyakati manake nini? Toba inayotoka moyoni haina wakati, haina muda, haina saa. Toba ya kweli ni muda wote. Kumbuka kila wakati tunamtenda dhambi Mungu. Haina majira, haina juma ngapi, haina mwezi wa ngapi, haina siku gani. Toba ni muda wowote, inatakiwa tuingie kuomba toba mbele za Mungu kwa sababu tunamtenda dhambi Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati tunamtenda Mungu dhambi, kwa hiyo inatakiwa watu tuwe wa toba kila wakati. Ndio maana imesema vitoba ya kweli haina nyakati, na maana haina muda. Muda wote inatakiwa tuingie kwenye toba ndipo tuanze kuomba vitu vingine. Lakini kuna wakati ambapo tumejiwekea utaratibu wanadamu kwamba kipindi fulani ni kipindi cha toba. Je, nyakati zingine sio nyakati za toba? Kwa sababu kila wakati tunamtenda dhambi Mungu, ndio tumesamehewa dhambi. Lakini kuna dhambi zingine ambazo kila wakati unawaza vibaya, unatenda vibaya, unatamani vitu vya watu, unasengenya. Haya, hivyo vitu utasubiri mwezi ujao? Je, hiyo toba utakuja kuomba mpaka mwaka gani? Labda muda gani? Kumbe sasa toba kila wakati nitakiwa tuwe watu wa toba. Kumbuka katika toba mambo mengi yanafunguliwa. Katika toba kuna vifungo ambavyo vinafunguliwa. Mahali ambapo umefungwa Mungu anakwenda kufungua kupitia toba. Kwa sababu kitu ambacho Mungu ataona unapoingia kwenye toba anasema huyu mwanangu ni mahali gani ambapo amenikosea. Akiangalia anaona pengine hujamkosea, Mungu anakufungua, anafungua milango katika toba, kwa sababu sisi wakati wowote ni watu wa kushuka, sisi wakati wowote ni wa kuomba rehema, kwa sababu hatustahili. Na ndio maana akasema hivi, hakuna mwenye haki, wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, hakuna aliyepona. Kila wakati nitakia toba, tuombe toba, kwa sababu katikati ya toba tunapata mlango, katikati ya toba mambo yetu yanafunguliwa, katikati ya toba tunakuwa huru, katikati ya toba ya kweli ambayo inatoka moyoni tunakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, toba ya kweli inatakiwa ifanyike muda wowote, sio muda fulani ndipo uingie kwenye toba. Toba ya kweli haingoji muda maalum. Mungu huangalia unyenyekevu wa kutubu. Toba ya kweli haiangalii ni saa ngapi au muda gani au mpaka uende kanisani au uende mahali popote ndipo uingie kwenye toba. Toba ya kweli ni muda wote unapokuwa Mungu anasamehe na kusahau maovu yetu, kwa sababu tupo chini ya jua.
Ambapo tunakutana vitu vingi, tunakutana vizuizi, tunakutana majaribu mengi. Mungu anataka tuwe watu wa toba kila wakati, kwa sababu kila akituchungulia anakuta hakuna anayempendeza chini ya jua. Kumbe sasa ni wakati wa kujipendekeza kwa Mungu, ni wakati ambapo wa kuomba rehema kila wakati, ya kusema kwamba Mungu tusamee, Mungu turehemu, Mungu rehemu nchi yetu, Mungu rehemu familia zetu, Mungu rehemu, turehemu Bwana, kwa sababu tupo chini ya jua, hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yake. Ni watu wa toba kila wakati, ni kuomba rehema. Maovu yanayoendelea katika dunia hii ni kuomba rehema, kwa sababu hakuna mwenye haki hata mmoja, wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, Mungu yupo tayari kupokea toba wakati wowote. Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, muda wowote yupo tayari kupokea toba, haangalii muda. Muda wowote ukipeleka toba yako, ukimaanisha ndani ya moyo wako, ukiomba rehema, Mungu anasamehe, ni mwaminifu. Ukisoma Isaya 55 mstari wa 7, nayo inasema mtu mwovu na ache njia yake na amrudie Bwana, yeye atamrehemu. Kumbuka wewe ni mwovu kila wakati, unamtenda dhambi Mungu kila wakati. Basi inatupasa kila wakati tumrudie yeye, kila wakati tujitakase, tuwe watakatifu muda wote, tuombe rehema mbele zake, kwa sababu hatufai mbele za uso wake, tunanuka sisi. Kwa sababu mimi wanafikiri kwamba je, ingelikuwa watakatifu Mungu angekuja kuhukumu ulimwengu, lakini kila akichungulia anakuta hakuna mwenye haki hata mmoja. Na ndio maana kuna wakati Mungu ananyamaza kimya, anasema yamkini huyu mtu kesho atabadilika, yamkini huyu mtu kesho atabadilisha maisha yake, yamkini huyu Mungu anaendelea kutuvumilia. Ina maana yake nini? Mungu anataka tuwe watu wa toba, wa kujitakasa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, kuchelewesha toba kunaweza kuleta hatari ya moyo kuwa ngumu. Unajua, unapochelewesha toba, unapojipangia muda wa kuomba toba, unajichelewesha mwenyewe, unasababisha itokee hatari katika moyo wako, kwa sababu unapoomba toba mambo mengi yanalegea, mambo mengi yanakuwa wazi. Unapoomba toba kwamba Mungu, mimi ni mkosaji, unamruhusu Mungu akupeleke kiwango kingine, unamruhusu Mungu atengeneze maisha yako, unamruhusu Mungu akurekebishie vitu vingi. Lakini tunapofanyika kuwa mioyo yetu migumu, tukajiona sisi tunafaa, tukajiona sisi wenye haki, na ndio maana Mungu anachelewa naye kusamehe, kwa sababu huombi toba, huingii kutubu mbele za Mungu, kwa sababu huenda ninajihesabia mimi kuwa na haki, huenda mwenzangu najihesabia kuwa na haki. Lakini neno la Mungu leo linatukumbusha kwamba tuwe watu wa toba kila wakati, ili Mungu aweze kutufungua, ili Mungu aweze kutusamehe maovu yetu, kwa sababu yeye haangalii muda, yeye wakati wowote anaweza kuturehemu na kutusamehe. Yeye ni mwaminifu, pia ni mvumilivu, ni Mungu wa rehema, Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapotubu kwa kweli, Mungu husamehe. Yaani mtu anapotubu katika roho na kweli, Mungu anasamehe, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Toba si maneno tu, bali ni kubadilisha moyo na njia ya maisha. Kumbuka toba, tunapoingia kuomba toba mbele za Mungu, sio kuongea tu maneno, ni kwamba inatakiwa hata maisha yako yabadilishe. Fanyika kuwa kiumbe kipya, maisha yako yamtangaze Kristo, muonekano wako, ongea yako, badilisha hata makundi pia, kwa sababu wewe utaonekana mtu wa tofauti, kwa sababu maisha yako ni matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibadilisha njia mbaya, ukapita katika njia iliyo sahihi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne na ambalo ndio la mwisho, inasema toba ya kweli huleta msamaha na maisha mapya. Kumbuka, ukiwa na toba ya kweli ukamaanisha kwamba unaomba toba mbele za Mungu, unaomba rehema, kama vile mtoto unavyomwadhibu anaposema kwamba mama, ninaomba unisamee, baba, ninaomba unisamee, au mtu fulani naomba unisamee, rafiki yangu naomba unisamee. Kweli ndipo anavyoona kwamba huyu ameomba msamaha, ngoja nimsamee. Ndivyo Mungu anavyotaka kwamba tumaanishe, tunavyoomba toba, tumaanishe kutoka moyoni kwamba kweli Mungu, nimekutenda dhambi.
Toba ya kweli inaleta msamaha kwa sababu itamgusa Mungu. Toba ya uongo haitamgusa Mungu, lakini toba ya kweli huleta msamaha. Mungu anabadilisha maisha, yatakuwa mapya, utakuwa wakati mzuri wa maisha yako kwa sababu utakuwa umemaanisha toba ya kweli, ukajiona wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Nayo inasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi. Ukitubu katika roho na kweli, Mungu hufanya mwanzo mpya wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, anaweza kusamehe dhambi zetu zote. Tena yeye ni mwenye haki, anasamehe kwa haki, hana ubaguzi. Yesu anatuondolea dhambi zetu zote, kwa sababu tutakuwa tumeingia kwenye toba inayogusa moyo, na Mungu ni wa rehema, anaweza kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitubu katika roho na kweli, Mungu hufanya mwanzo mpya wa maisha. Atakubadilisha maisha yako, hayatakuwa yale, yatakuwa mengine mapya kabisa, kwa sababu utakuwa umeingia kwenye toba ya kweli. Toba ya kweli haina muda. Toba ya kweli haina ratiba. Ni muda wowote Mungu anataka uingie kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wangu wa mbinguni akusaidie, na Mungu wangu wa mbinguni atusaidie sisi sote. Na wewe ambaye umepata nafasi ya kusikia neno hili, ninakuombea Mungu akusaidie. Ninaomba tuombe. Mtakatifu Mwana wa Mungu uliye hai, tunakushukuru Roho Mtakatifu ambaye ulikuwa pamoja nasi. Umetukumbusha kwa habari ya toba, ya kwamba toba ya kweli inataka itoke katika mioyo yetu. Tunasema asante kwa sababu Bwana utakwenda kututengeneza, utakwenda kuturekebisha maisha yetu, utakwenda kurekebisha maisha ya kila mmoja wetu aliyesikia na aliyepata kibali. Ninaamini Bwana tutakwenda kusimama kwa upya katika maisha ya kutegemea wewe, maisha ya toba ya kweli ambayo inatoka moyoni. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu, Mungu wa upendo. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki, azidi kuwabariki sana wasikilizaji, abariki kazi za mikono yenu, abariki familia zenu, abariki kazi zenu, abariki jirani zenu na ndugu zenu. Mahali popote utakapokuwa, mkono wa Bwana usipungukie. Mahali popote, ikiwa upo ofisini, ikiwa mahali popote utakapoenda, mkono wa Bwana ukaende na wewe. Bwana asikupungukie. Katika jina la Yesu nimeomba. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutakutana wakati mwingine. Amen, amen. Ubarikiwe na Bwana.